Mwanaume asinitishe, naachana naye, wanaonitafuta ni wengi na wakataa. Ngoja nikwambie mama yangu, binti yangu, nikwambie ukweli. Nilikuwa naambia wenzenu huko mitandaoni, kabla hujaachika na mume wako, wanaume ni wengi sana, wengi, mpaka unajichagulia kama huyu, kama huyu, unaona ni wengi. Achika wote wale, mpaka wengine zai za siku hivyo hivyo, unajiuliza hawa si ndio wale walikuwa nani, mbona sasa? Siku zote ukiwa na mume wako ndio watu wanakuona wa maana. Ukiachana naye, wanaume ni viumbe vya ajabu sana, vinashituka kwamba kama mwanaume mwenzetu kamshindwa, mimi nitauweza huo mfupa. Mama, ng'ang'ana na hako kama mwanaume, hata kama ni kasumbufu, hata kama hakaeleweki, lakini ni wewe mwenyewe ulijichagulia. Jiweke tu kale kawimbo, huyu ni chaguo langu, chaguo langu. Ndio. Na wakati mwingine nawaambiaga, unaona mume wako hafai kwa sababu huja test wa wenzako. Kama ungejaribu kuishi na waume za watu, ungegundua unaishi na malaika Gabrieli. Nakwambia huyo mwanaume unayesema mume haeleweki, mchungaji unaongea tu, huyu mwanaume asomeki. Wewe, kuna wanaume tungekuazima one week, tungeenda kukukuta umelazwa hospital one week, ungedai naomba yule nirudishie yule nafuu. Ila kwa kuwa unaye wakati wote unaamka naye anarudi, mpaka unasema yani akifa leo nipate mtu mwingine nipumzike mateso yake. Wewe unataka kupumzika raha zake ili uje upate mateso yake, mateso ya wengine. Hujawahi kuishi nao. Ni vile ndoa hatuchezi kama mpira wa volleyball kwamba tutakuwa tunafanya rotation, aliyekuwa pale anarudi hapa, hapa, hapa. Kuna watu wangerudi kwenye namba ile kwamba mimi nafikiri ni mtu wa kushuti, huko kwingine siwezi. Ndio. Wewe mwangalie tu hivyo mume wako, naona kama hafai, kama vile nini, kwanza hana hela, sijui hana nini. Kwa taarifa yako, bora huyo ambaye